Mgombea ubunge kupitia chama cha Wananchi CUF jimbo la Handeni mjini Sonia Magogo ameahidi kushughulikia suala la mimba mashuleni kwamba atasimamia kuhamasisha ujenzi wa mabweni katika shule za sekondari ili wanafunzi wa kike waishi shuleni. Sonia amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Vibaoni wakati akijinadi kuomba wananchi kumchagua kuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia chama cha Wananchi CUF na kusema kuwa suala la mimba mashuleni linaweza kupungua.
Kama tutakuwa na shule za sekondari zenye mabweni ambao watoto wetu wanaweza kufungiwa kule wakasoma vizuri, nina imani tutakuwa na Handeni nzuri zaidi. Lakini kwa sasa tunaona hilo haliwezekani. Ndugu zangu, hilo linawezekana. Mimi ndani ya mwaka mmoja tunawaambia, mkinipa jimbo hili la Handeni mtaona ninachokiongea kama hakiwezekani. Tusimame imara, tusidanganyike. Watu wanakuja na mbwembwe, wanakuja na uongo mwingi. Tupime watu kwa yale wanayoyaongea, sio mtu anakuja hapa kutu fumba fumba tu alafu anaondoka. Mimi nasimamia kile ninachokiongea. Ninasimama hapa kama mama ambaye nimeamua kusimama kwa ajili ya jimbo la Handeni. Naombeni kura zenu ndugu zangu, na hamtajutia hilo. Asanteni sana.
Aidha, Magogo amewataka vijana kuhakikisha wanachangamkia fursa zinazojitokeza na kuacha tabia ya kuridhika na kipato cha chini kwa kung'ang'ania mambo ambayo hayana maslahi kimaisha.
Elekea majumbani kwetu, sio kwa kupenda, lakini maisha magumu. Na hayo maisha tunayoona magumu sio kawaida. Hebu tusichukulie kawaida kabisa kwamba hii ndio hali ilivyo. Hapana, kuna wengine wenzenu wana maisha mazuri kabisa. Kiwanda kimoja kikiwa kiwanda kinachozalisha kinaweza kuchukua vijana hata 5,000 6,000. Hebu niambie, tukiwa na viwanda 4, 5, 6 ndani ya Handeni yetu, tumetafuta wafadhili wameweka viwanda, ni vijana wangapi watapata ajira? Ninaposema vijana simaanishi wavulana peke yao, hata wasichana wapo vijana, hata wakina mama wapo wanaoweza kufanya kazi kwenye viwanda. Vijana sasa hivi tunatembea na laana, wazazi wetu kila kukicha wanatulaani, lakini sio kwa kupenda na wala sio kwa kujua. Mzazi anaamka analalamika, mimi nimezaa watoto 10, nimezaa watoto 5, kwa faida gani? Mtoto hawezi hata kuninunulia sabuni, mtoto hawezi hata kuninunulia sukari. Lakini je, wakati huo huo yule mtoto ana maisha gani?
Chama cha CUF kimeanza kampeni zake katika halmashauri ya mji wa Handeni ambapo mgombea huyo amesindikizwa na naibu mkurugenzi itifaki na udhibiti CUF Taifa Masudi Mhina na viongozi wengine wa chama hicho wa jimbo la Handeni mji. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.